Wimbi saizi pia wazee kulalamika bana. Siku wazee wanalalamika bana, sisi tunaletewa wajukuu tulee tena. Wana watoto lakini watoto wanaletewa wajukuu walee. Hivi kwa maisha sasa hivi mzee bado anahitaji kubebesha jukumu la namna ile? Madam hapo.
Hapana, haruhusiwi au hapaswi kupewa jukumu kama hilo, sababu tukiangalia sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009 imefanyiwa marekebisho 2023.
Mm. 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 Mm.
Inaeleza kuwa ni haki ya mtoto kuishi na wazazi wake, kulelewa, kukuzwa na wazazi wake.
Mm.
Kwa hiyo sasa kama mtoto huyu ana baba ana mama, lakini tunampeleka kwa bibi na babu kuishi, ina maana tunakiuka haki hiyo ambayo iko katika kifungu cha 7 cha sheria hiyo ya mtoto.
Mm. Mm. Kwa bibi. Eh. Mm. Na wengine kuna wengine ukiuliza nakwambia eti babu ndo kamtaka mwenyewe au bibi ndo kamtaka mwenyewe amlee.
Kwa hiyo ni kosa. Kuna scenario za hivyo, lakini asilimia kubwa kuna vijana ambao wakienda mjini,
Eh. Eh.
akipata mtoto anampeleka nyumbani, akizaa tena mtoto mwingine anampeleka nyumbani, hivyo hivyo.
Anapeleka kwa mzee. Eh. Eh.
Na pia hata ule uwezo wa kuweza kugharamia gharama za kusema kwamba atahudumia familia hiyo, hapana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watoto wanapaswa kupata malezi kutoka kwenye familia zao, kwa wazazi wao halisi, yaani baba na mama wanapaswa kupata malezi yao, kwa sababu watoto wanahitaji nguvu ya kiakili, ya kifedha ili kuweza kuwakuza.
Mm. Ambaye ni baba na mama. Eh. Mm. Mm.